Wa kamati ya nidhamu na usuluhishi ya chama cha soka cha mkoa wa Mwanza MZFA. Nimewahi kuwa mjumbe wa kamati ya rufani ya chama cha soka cha mkoa wa Mwanza MZFA. Lakini pia mpaka sasa ni mjumbe mwakilishi wa vilabu mkutano mkuu wa TFF, nawakilisha mkoa wa Kigoma. Na juzi tu tumepata mwaliko kwenda kwenye mkutano wa Disemba 29 Arusha, mkutano mkuu wa mwaka wa TFF. Vile vile kwenye Simba ni mlezi wa matawi ya Simba, Simba Rock City Fans, tawi la Simba Rock City Fans pamoja na tawi la Chanika hapa Dar es Salaam. Lakini vile vile ni memba wa grupu maarufu sana kwenye Simba ambalo limefanyia Simba mambo mengi, grupu la Simba Headquarters. Vipaumbele vyangu ni kuendeleza mpira wa miguu kwa kuitumikia klabu yangu ya Simba kuhakikisha kwamba tunasonga mbele katika upande wa soka. Lakini vile vile kusimamia timu ifanye vizuri, kwa maana ya kwamba timu ipate matokeo. Nitasimamia pia swala la utatuzi wa migogoro mapema kabla haijatokea, kuidetect kabla haijatokea na kuizuia au kuitatua moja kwa moja. Kuboresha mahusiano kati ya klabu ya Simba na serikali, lakini vile vile kuboresha mahusiano kati ya Simba na chama cha soka Tanzania TFF. Natumia nafasi kwa sababu ni mtumishi wa serikali, lakini vile vile ni kiongozi kwenye TFF na nafasi kwenye TFF mjumbe wa mkutano mkuu. Nitapigania matawi kwa maana ya kwamba hasa kwenye swala la jezi, tutataka matawi nayo, tutasaidia matawi nayo yapate faida kidogo, kwa maana ya kwamba kwenye mauzo ya jezi tunaweza tukaweka jezi kama inauzwa 20,000, 25, basi tukapeleka kwenye matawi wakauza jezi kwa 20,000, zile 5,000 za kila jezi ikabaki faida kwa matawi. Tutakuwa tumenyanyua matawi yetu, tutakuwa tumepata vyanzo vya mapato. Mwisho kabisa, swala la nidhamu. Mimi ni mtumishi wa serikali na kiapo, kwa hiyo nitasimamia nidhamu. Sawa, mimi naitwa Abuubakari Zego au Afande Abuu. Nilikuwa mgombea wa ujumbe wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba. Na nimepambana. Nimepambana kwa nguvu zote, nafikiri mnaona. Nimekuwa mtu wa sita wa saba na walikuwa wanatakiwa watu, nimekuwa mtu wa sita wa saba, walikuwa wanatakiwa watu wa tano. Kwa Simba ni wale 30 ni nyingi. Kwangu mimi naona ni nyingi sana kuwa na watu 330 nyuma yako, wengi sana. Wananikubali, wananiamini,
Na unazungumziaje mchakato mzima ulivyofanyika?
nashukuru. Mchakato ulikuwa very fair, ulikuwa mzuri. Wameendesha vizuri walioandaa. Kamati ya uchaguzi chini ya Mheshimiwa Boniface Lehamwike walikuwa iko vizuri. Akina Malibu wale wana kamati wake, makamu wake, yule katibu wake yule ambaye alikuwa ni katibu wa Simba zamani, mwanasheria yule. Wamesimamia vizuri zoezi limekwenda na walikuwa very fair. Hakuna mtu ambaye amewalaumu popote. Lakini pia niwashukuru wagombea wenzangu ambao tumezunguka kote kwenye kampeni karibia mkoa nchi nzima hii. Hakuna sehemu ambayo tumetofautiana wala mtu kumkashifu mwenzake wala kumtolea lugha mbaya mwenzake. Na tumeondoka tumekubaliana na matokeo kwamba tumeshindwa na wale shinda wameshinda. Tumekubali kujenga umoja, sisi kuwa washauri na wale walioshinda kule kuwa viongozi wetu kutuongoza sisi, watakapokuwa mahali watakuwa wanahitaji ushauri wetu na tutakuwa tunawashauri.
Sasa kusaini pale. Ilikuwaje kuwaje ukagoma kusaini matokeo?
Ya, kilichotokea pale ni kwamba wakati wao wanataja zile kura walikuwa wanataja jina Abuubakari Zego amepata, yani kwa sababu ile karatasi ya kura ilikuwa na wagombea wote 17. Kwa hiyo wanapochukua ile karatasi, mtu anayetakiwa kupiga kura pale anapiga kura kwenye visanduku vitano tu katika vile 17, kwa sababu wanaotakiwa ni watano. Na kati ya hao watano lazima mmoja awe mwanamke. Kwa hiyo zinabaki nafasi 4 kwa wale wengine. Na zile kura ilikuwa ni ile ballot paper ilikuwa ni moja tu ambayo ina picha zote. Kwa hiyo namna ya uhesabuji ilikuwa ngumu kidogo. Kwa hiyo maana ilikuwa wanachukua wanaangalia hii karatasi imetiliwa tiki na watu watano, wana kusema Abuubakari Zego umepata, katika hii umepata, Kaduguda umepata.